Anapitisha kikapu hapa, vikapu vimekuja huku, aibu. Yaani Mtume ndo anakuja sasa hivi, anaambiwa na Allah, Mtume Muhammad, nenda katika msikiti wa Gaddafi ukaangalia sadaka waliokuchangia Waislamu. Aibu. Hivi nyinyi kwa nini hamtoi hela? Hivi nataka nikuulizeni, hela zenu mnapeleka wapi? Basi hata Ijumaa unashindwa kuja na sadaka. Hizi sadaka mnazoona mnazokusanya hapa zina mambo mengi, zinalipa umeme, zinalipa maji, kuna mayatima, kuna wagonjwa wanamwijia shehe ofisini kwake. Shehe pesa hana, atapata wapi kama ninyi hamtaki kuchangia? Kwanza ngoja niulize, mnanielewa mnielewi? Wangapi wananielewa? Mkono juu. Tuteremshe. Naomba mtulie hivyo hivyo kama mnavyotulia kwenye Tigo Pesa. Huondoki mpaka jina lije. Naomba mtulie hapa hapa, tutaondoka kwa dua. Leo nataka nimuombe shekhe. Shekhe, hii ya kwangu mimi sio yako. Hii haikuhusu. Hii yangu mimi. Nataka hao Waislamu watoe sadaka yako leo. Malipo yenu mtayakuta Allah siku ya Kiyama. Semeni insha Allah. Atakayeona anadhulumiwa na kufundisha kunuia, mwambie hivi, Allah, umeniumba kweli bure, sikujaza fomu, nikakaa tumboni bure, nikakuwa natumia pumzi yako bure, hela niliyekuwa nayo Allah hujashiriki, pesa hii hupati. Kwanza sijaweza mimi kudhulumiwa na wewe. Sasa nataka nikupe taarifa hapa, pesa yangu haitoki, tutaonana kaburini. Ukishamaliza kunuia hivyo, unapitia viatu unaondoka, na inawezekana Ijumaa nyingine haipo. Yaani ukitoroka, inawezekana Ijumaa nyingine hapa ufiki. Anayebisha atoroke. We si mjanja wa kutoroka, mbona kwingine hamtoroki? Kwingine hamtoroki. Leo hapa tutorokani, hapa tutasachiana mpaka Allah ajue kweli tumewasachi. Kwanza ngoja niulize, shewe tulia tu, nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Inua mkono hiyo mikono mmepewa bure, inua mkono tuteremshe. Nani na nani hawezi kusema uongo kwenye nyumba ya Allah leo siku ya Ijumaa na Allah anamuona? Mkono juu. Tuteremshe. Nani ana pesa mfukoni? Mkono juu. Inua mkono, inua mkono, nataka kumaliza. Shewe tulia tu, nataka kumaliza. Haya, tuteremshe. Mnajua kwa nini mmekuja nazo hizo? Allah akasema ondoka na hiyo pesa, nenda msikitini, sadaka inaziba hasira yangu, nitakusamehe. Sasa kwa kuwa mna pesa ya Allah, hiyo ni mali ya Allah na tunaiacha msikitini kwa ajili ya Allah. Tuseme insha Allah. Wallahi, ukiona unadhulumiwa ondoka. Mimi nimekwenda Kongo shekhe, nilikwenda Kongo shekhe, nimewapanga mapasta kama 60. Kaja pasta wa kwanza anaitwa Peter, akakaa kwenye muza, nikamuuliza jina lako nani? Akataja Peter. Nikamwambia swali lako, kwa nini Mtume Muhammad alioa wake wengi? Nikamwambia alikuwa na nguvu za kiume, kaa pembeni. Yaani ilikuwa na wapanga mmoja baada ya mmoja, yaani mmoja baada ya mmoja. Akasema sijatosheka, nikamwambia rudi. Akarudi. Kwanza nikaona huyu atanisumbua huyu. Jina lako nani? Akasema Peter. Unajua maana ya jina lako? Akasema sijui. Yohana 4:21. Yesu anasema akamtizama Petro akamwambia wewe ni Kefa, maana yake jiwe. Nikamwambia kwa hiyo wewe ni nani kwa mujibu wa Yesu? Akasema jiwe. Jiwe linasikia? Akasema lisikii. Kwa hiyo wewe ufanyeje? Akasema sisikii. Nikamwambia utanipotezea muda, kaa pembeni. Basi niliwapanga foleni, niliwapanga foleni. Wallahi wa billahi, kama haya maneno nasema uongo, kiama mtaonyeshwa. Panga foleni, panga foleni wote 60, nikakomba wote wote.